Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba kuhusiana na taarifa ambayo siku ya leo msanii Ibraah aliweza kuposti akilalamika kwamba kuna mtu ameenda kuvunjia nazi pale kwake, unajua zile, na nadhani naweza kuwasogezea taarifa kwamba sasa hivi wasanii washafikia mpaka hatua wanaanza kulogana, vitu ambavyo sio poa, kwa sababu kila mtu atafuta riziki. Umemwona mwenzako ameinuka, anaimba, anafanya nini, alafu na wewe tamaa zinakuingia, unatamani kumshusha, inakuwa sio vizuri wala haipendezi kabisa. Unahuwa tunasema kwamba hatu entertain mambo kama hayo ya kipuzi. Unajua kila mtu kwa urefu wa kamba yake atakula, na keki ya taifa ni kubwa sana. Sasa unapofikia hatua unaanza kulogana, inakuwa sio poa. Unaweza kumfanya mtu akawa chizi, ukamfanya mtu akawa mwehu, japokuwa hatujajua moja kwa moja yani alikuwa anataka alimfanyia hicho kitu Ibraah kwenda kuvunja nazi kwake. Hatujui ni alikuwa na lengo gani, ni msanii mwenzake au ni mwanamke wake, labda shamtongoza mdada watu akamzingua, akamwambia kwamba mimi au akamwambia mimi sitaki na wewe tuachane. Mtoto wake akawa ameshadata, akamwambia kwamba njia pekee ya kumrudisha Ibraah ni kwenda kwa mganga, akaenda kuvunja nazi hivyo. Sasa H Baba hii taarifa imefika kwa H Baba na H Baba amekuja kutia neno zito. H Baba akaja kutia neno zito sana kwa kila ambacho kinachoendelea, na shutuma zake zimeenda moja kwa moja kwa msanii Diamond Platnumz. Kwa nini lakini imekuwa hivi na Diamond alikuwa anashutumiwa na vitu vingi, au ndio ile ya kwamba kauli mti wenye matunda siku zote ndio hutupiwa mawe. Siku zote hakuna mti ambao hauna matunda alafu mkakuta watu wanasumbua kurusha mawe, hauwezi. Kwa mtu ambaye anayeshine, anayeonekana ndio watu wanakalia kumrushia maneno ili aweze kushuka. Unajua zile, lakini vitu vinatokea kwa watu wengine, alafu anakuja anasingizia mtu mwingine, inakuwa sio ushikaji. Unajua nishawahi kusema kwamba hata zamani nishawahi kusema kwamba haya mabifu ambayo yanaendelea hapa Tanzania ya wasanii wetu, kwa mfano labda Diamond ana bifu na Harmonize, Harmonize ana bifu na nani, Diamond ana bifu na Alikiba, vitu kama vile, mara kina Rich Mavoko. Itafikiaga point mtu anakuja na kwa mfano juzi kati hapa Harmonize ameongea mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, halafu anatokea mtu pale katikati anamfanyia kitu kibaya Harmonize. Watu hawatafikiria mbali, watafikiria kwamba aliyekuwa na bifu naye na aliyemuongea sana siku ya jana alikuwa anaongea Diamond, alikuwa anaongea Diamond. Kwa Diamond inaweza kuwa ndo suspected number 1 kwa amefanya hili tukio, unajua zile. Kwa inakuwa sio shikaji ama beef sometime yaishe. Kwa hiyo hapa wameenda kuvunja nazi kwa Ibraah, lakini H Baba yeye anaenda moja kwa moja na kusema kwamba atakuwa ni Simba ambaye ni Diamond Platnumz. Yeye akasema kwamba ndugu zangu, huyo ni H Baba ameposti hiyo picha ambayo nazi zimevunjwa kusema kwamba ndugu zangu, ndugu zangu, tuombeane dua tu. Kwa hali hii sitoi mkono kamwe, sitoi mkono kamwe. Kama haya mambo yataendelea hivi, namtaja aache huu mchezo. Siku hizi vijana ndio wanga, ndio wachawi, sio wazee tena. Allah pekee ndio ngao yetu. Mwenyezi Mungu tusaidie. Anasema kwamba ndugu zangu, tuombeane dua tu. Kwa hali hii sitoi mkono tena kamwe. Kama haya mambo yataendelea hivi, namtaja aache huu mchezo. Siku hizi vijana ndio wawanga na sio wazee tena. Allah pekee ndio ngao yetu. Sasa hapa kwenye kwamba sitoi mkono, maanake ambao tunasema si trending story ya kwamba weka mkono hapa, kama kweli unajikubali, si nini, nikikupa heshima yangu na ukakataa kunirudishia na ichukua kwa lazima. Tupinge, maana yake kwa nimpa mkono wapinge. Sasa wasema kwamba njia pekee muda ambao anaitumia ni kusema kwamba ni kumwambia kwamba weka mkono hapa, weka mkono hapa ili achukue nyota yako. Lakini hapa nakwambia kwamba atakuja amtaje, atakuja amtaje ambaye anakuwa anahusika na haya mambo, atakuja amtaje. Imekuwa too much. Huyo ni HH baba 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 baba. H Baba tena akaja akaposta kusema kwamba nipe mkono tushindane, sitoi mkono ngo. Sasa hivi nimeshagundua mnatuchukulia nyota zetu kipuuzi kama hivyo. Unasema kwamba hatuwezi kutoa mkono hata siku moja. Unasema kwamba H Baba, naona sasa hivi una panic brother. Endelea kufanya mambo yako, muziki hauwezi, hauna jipya wewe. Unasema kwamba kaka, mimi pia nilikuwa najua Hamo ni mtu mbaya, kumbe kuna watu wana roho mbaya hivi, yani sio poa. Wanasema kwamba huyu ndio alisema Hamo hajui kuimba. Wanasema kwamba bora umeongea ukweli. Pia leo nakumbuka ile maneno yako uliwahi kusema hawa wasanii wapo wanapoelekea sio pazuri. Ipo siku yatakuwa mengine, maana pesa wanazo na bado wanamiliki silaha. Jana nikaona Harmonize anavyoongea kwa uchungu mpaka machozi Nikajiuliza angekuwa sio mtu mwenye busara ingekuwaje? Si angeweza hata kufanya jambo baya. Jamani, tunakoelekea wasanii, mtakuja kuuana kiukweli, maana mmezidi sasa kutishana, inabidi mambo mengine muache. Wanasema kwamba du, kwani ni nani tena huyo kavunja hayo manazi jamani, na kavunjia wapi? Mbona wasanii mnakoelekea sio poa, atakuwa ni yule yule. Unasema kwamba atoe unafiki huyu jamaa. Unasema kwamba big point kaka. Unasema kwamba chuki binafsi, ukorofi jamani, inakuwa sio poa. Watu mnataka kuuana kwa vitu vidogo vidogo visiokuwa na maana. Watu mnataka kutiana vitu ambavyo si, yani mnaweza kutiana madosari ambayo sio mazuri. Mwanza kuonyeshana huyu yuko hivi, huyu yuko vile, kitu ambacho sio ushikaji kiukweli, wala haipendezi wala sio poa. Unajua zile unasema kwamba da H baba unaniua brother I say. Kwa kweli sasa hivi hatutoi mkono tena. Huyu mwamba hawa watu wameshaamua kutufuatilia sisi, na sisi tunabaki tu kutazama, hatuna namna. Unasema kwamba da ake wameshakula unga hapo. Sio kwamba Mondi kalewa anayumba. Unasema kwamba du, ila bongo kikubwa bando tu jamani. Kwa hiyo mnachofanya, mnachomaanisha ni Mondi ka unasema kwamba H baba endelea baba kutupa madongo. Unasema kwamba du, tembo kama tembo. Unasema kwamba wapambe mmekatazwa bana, kaeni kwa kutulia. Unasema kwamba Simba hawezi kufanya upuuzi kama huo. Sasa Ibraah amfanyie Ibraah ili afaidike na nini? Ibraah mtoto mdogo, mziki bado hajaujua, aache kufanya haya mambo. Unasema kwamba du, H baba unamaanisha kwamba Harmonize sasa hivi hakamatiki mjini na anaendewa kwa waganga, sio? Unasema kwamba H baba uwepo basi jamani. Unasema kwamba msanii mkubwa amekuwa mtangazaji wa shughuli za serikali. Oh my god. Jamani, haya mambo ni mazito sana. Kwamba Harmonize msanii mkubwa amekuwa mtangazaji wa matukio ya serikali kwa sababu kateuliwa kuwa balozi wa usafi katika jiji la Dar es Salaam na mkuu wa mkoa, kwa sababu pia mkuu wa mkoa huyo huyo ndo mlezi wa Konde Gang. Kwa hiyo ndo maana akampa nafasi hiyo ya kuwa msemaji, yaani mtu ambaye anahamasisha mambo ya usafi, vijana wafanye usafi, vitu kama vile, kitu ambacho ni very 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 important, very very crucial, very very, yani ni muhimu sana kikweli. Usafi, ili kuweka mazingira safi ni sehemu zote tu jamani, sio Dar es Salaam jamani, wakuu wa mikoa wengine pia muweze kuona ili swala, Mwanza, Arusha, Geita, Kigoma, wapi, Tanzania nzima, all over the world. Kwa mambo yanakuwa poa zaidi. Wanasema kwamba nani wale vunja nazi H Baba, tumjue, tumtaje kwa jina, maana wamezidi sana hawa watu, wamezidi, sio poa. Inabidi sometimes tuwataje na tuwaumbue, sisi tumeshachoka. Unasema kwamba da, mambo ni mazito sana kikweli, wanakoelekea watauana hawa watu jamani. Wameanza kutumiana na wameanza kuvunjiana nazi, kinachofuata kitakuwa sio nazi tu, wanaenda kuchinjana kabisa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani, ndio lakini kama ni mara ya kwanza kusubscribe,